Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma assalatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka wamekuwa wakinipigia simu sana ndugu zangu kutoka katika ardhi ya Ufaransa, wamenipigia sana ndugu zangu kutoka katika ardhi ya Uingereza, wamenipigia sana ndugu zangu kutoka katika ardhi ya Marekani, na hata ndugu zangu kutoka katika ardhi ya Oman na Qatar pamoja na Dubai. Hawa wamenipigia sana wakasema, shekhe, tunakuomba ule uradi wetu wa masiku 10 ya Dhulhijja, wakati ndugu zetu wakiwa haji wakimlabi Allah subhanahu wa ta'ala, labbaik Allahumma labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Wakiwa wao wanamlabi Allah subhanahu wa ta'ala, nasi umekuwa uradi wetu ni kunyanyua mikono na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya shadaid zetu za aina mbalimbali. Ndugu zangu hawa kutoka katika mataifa haya wametukumbusha hali wakisema dua zetu zile ziendelee, kwa sababu zimekuwa zikitoa matokeo mazuri kabisa yenye neema, faraja, amani, furaha na kufikia malengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumewaambia mashallah, bila shaka nasi tumepanga utaratibu ambao ulikuwa bora biidhnillah katika masiku 10 haya Dhulhijja kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya mwanzo tutafanya dua, tutanyanyua mikono kwa ajili yetu sisi na kwa ajili yako wewe ndugu yangu ulio katika nchi yoyote mahala ulipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa ni dua maalum lilmahabbati wa taskini zauji wa zauja walamili walmamul. Eid watanyanyua mikono na kumwambia Allah siku ya kwanza ya ashru Dhulhijja, ya yale masiku 10 ya Dhulhijja, wakati ndugu zetu wapo haji, sisi tutanyanyua mikono tukimwambia Allah, na dua hii itakuwa ni maalum kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mapenzi baina ya mke na mume, wapendane kwa dhati, waheshimiane, kila mmoja ampe hadhi na heshima mwenzake biidhnillah, wataskini zauji wa zauja. Lakini kadhalika na kila mume ambaye bila shaka ana tabia ya kuchepuka chepuka atulie kwa mkewe, kwa sababu hiyo ndo neema yake, na kila mke ambaye ana tabia ya kuchepuka chepuka atulie kwa mumewe, kwa sababu hiyo ndiyo neema kwake. Wakati ndugu zetu wako haji, sisi tunanyanyua mikono na kumwomba Allah ajalie mahaba na mapenzi na utulivu uliokuwa bora katika ndoa zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mapenzi lilamili walmamul, kwa wafanyakazi pamoja na mabosi zao. Yani kila mfanyakazi awe na utulivu na bosi, na bosi awe na utulivu na mfanyakazi wake, kuwe na muamala uliokuwa mzuri biidhnillah. Tutanyanyua mikono kwa ajili yetu na kwa ajili yako ndugu yangu, siku ya mwanzo katika masiku 10 ya Dhulhijja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini siku ya pili ya Dhulhijja tutanyanyua mikono tukimwambia Allah subhanahu wa ta'ala katika dua maalum lilbarakati walhifdhi fi amwalina wa anfusina wa wadhaifina, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie baraka. Tunaposema baraka, kuna baadhi ya watu wana kipato kizuri kabisa, lakini kinapoingia mikononi mwao basi huyayuka kama jinsi ambavyo unavyoona barafu linavyoyayuka katika wakati wenye upepo mkali. Yani ikiingia fedha ndipo patazuka matatizo, ili mradi ile fedha ipukutike, tunaiharibike, iondoke. Tutamwambia Allah siku ya pili ya ashru Dhulhijja biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutanyanyua mikono tukimwomba Mwenyezi Mungu ajalie baraka katika kipato chetu, walhifdhi, na akilinde kipato chetu kutokana na mambo ya aina mbalimbali, hasa fi amwalina, katika mali zetu, wa anfusina, na tutamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde sisi wenyewe kutokana na matatizo Ya hapa na pale, wa wadhaifina, na hata kazi zetu Allah azipe baraka, lakini na azilinde kutokana na matatizo ya hapa na pale. Siku ya pili katika masiku 10 ya Dhulhijja tutanyanyua mikono kwa ajili yetu na kwa ajili yako wewe ndugu yangu, mahala popote ulipo, Allah anajibu dua kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini siku ya tatu ya Dhulhijja tutanyanyua mikono tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala katika dua maalum litardi kulli afatin fi ayi mawdhi'in shid, katika kumwomba Allah aondoshe maafa, aondoshe mitihani, aondoshe madhara ambayo inawezekana madhara hayo yanatusibu katika majumba yetu, kwa sababu wapo baadhi ya watu ana mpango mzuri wa kuyaendea mafanikio yake, lakini akiufikisha ule mpango nyumbani kwake, kuanzia hapo ndo ule mpango unakufa, kuanzia hapo ule mpango unaharibika, kuanzia hapo ule mpango unaparaganyika. Siku ya tatu ya Dhulhijja, wakati ndugu zetu wakiwa haji, sisi tutanyanyua mikono tukimwomba Allah litardi kulli afatin, Allah aondoshe maafa yanayoharibu mipango yetu, yanayoharibu shughuli zetu, yanayoharibu yale ambayo tunayakusudia katika matukio na matendo mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika siku ya nne ya Dhulhijja, wakati ndugu zetu wako haji, sisi tutanyanyua mikono kwa ajili yetu na kwa ajili yako wewe ndugu yangu ulio katika taifa lolote duniani, tutanyanyua mikono tukimwambia Allah liljahi walqabul, tukimwambia Allah tujalie tuwe na mvuto katika jamii yetu, lakini kadhalika tuwe na kabuli, tunakubalika katika jamii yetu. Ewe ndugu yangu hapo ulipo, basi kadhalika jamii yako iwe inakupenda, jamii yako iwe inakujali, jamii yako iwe inakutamani mara kwa mara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika siku ya tano biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wenzetu wakiwa haji, sisi tutanyanyua mikono kwa ajili yetu na kwa ajili yako, tukimwambia Allah subhanahu wa ta'ala liqada'i alhawaij inda alakabir, Allah subhanahu wa ta'ala atukidhie haja zetu inda alakabir, kwa watawala wa nchi. Kama una haja yako ipo kwa rais, basi inshallah tunyanyue mikono kwa pamoja. Kama una haja yako ipo kwa waziri, basi tunyanyue mikono yetu kwa pamoja. Kama haja yako ipo kwa jaji mkuu, basi tunyanyue mikono yetu kwa pamoja. Kama haja yako ipo kwa bosi wako, basi tunyanyue mikono yetu kwa pamoja. Tutamwambia Allah siku ya tano ya Dhulhijja, watu wakiwa haji, nasi tunanyanyua mikono kwa kumwomba Allah atukidhie haja zetu inda al-akabir, kwa watu wakubwa na watu wenye tawala katika hali ya aina moja au nyingine. Wa qaharil aada, na tutamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awatenze nguvu maadui zetu wanaoturudisha nyuma. Allah awatenze nguvu, tuwazidi nguvu na sisi twende mbele katika yale ambayo tunayahitaji. Walhaibati inda al-akabir, lakini kadhalika na Mwenyezi Mungu atutengenezee mvuto na kukubalika kwa watu wakubwa, maraisi, mawaziri na wengineo ambao tunahitaji kukubalika kwao. Basi siku ya tano ya Dhulhijja sisi tutanyanyua mikono biidhnillah kwa ajili yetu na kwa ajili yako wewe uliye katika taifa lolote biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Lakini kadhalika siku ya sita ya Dhulhijja tutanyanyua mikono na kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala litablighi almaqsud, kwa ajili ya Allah ayafikishe yale makasidi yetu ambayo tumeyakusudia. Kila mmoja baina yetu sisi na baina yenu nyinyi ndugu zangu, kila mmoja ana maksudio yake. Kuna mtu amejiwekea mwaka huu Mwenyezi Mungu amjalie anunue nyumba, basi tutamwambia Allah yatekeleze maksudio ya mja wako kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Hii ni siku ya sita ya Dhulhijja, wakati wenzetu wanamlabi Allah kule haji, basi tunanyanyua mikono na kumwambia Mwenyezi Mungu tunayo makusudio, Mola wetu tunaomba makusudio yetu yafikie pale ambapo tunapopakusudia biidhnillah. Wewe unajua nini ulichokusudia, lakini kimekuwa kinasuasua na kuwa kizito. Kupitia dua hii katika siku ya sita ya Dhulhijja, huenda Allah katia wepesi wa maajabu unaoshangaza katika yale makasidi yako ambayo umeyakusudia. Jambo la msingi ni wewe kuwasiliana nasi, kisha tukupe utaratibu biidhnillah.
Allah subhanahu wa ta'ala, utekeleze haraka sana, kwa sababu siku zimekwisha kuingia katika masiku ya Dhulhijja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini yaumu sabi', siku ya saba, tutanyanyua mikono kumwambia Allah bijamii al-amradhi al-muarada, kwa jumla ya maradhi yote yanayozuka. Kuna watu wana maradhi ya uvimbe katika matumbo yao, lakini kumbe ni min amradhi al-muarada, ni katika maradhi yaliyozuka tu, vyanzo vyake havijulikani ni nini. Kuna watu wana maradhi vyombo vya kidaktari vimeshindwa kutambua mpaka sasa, labda ni maradhi ya kuzuka. Tutamwambia Allah Mola wetu, haya tunaomba utuondoshe. Wakati ndugu zetu wakiwa Dhulhijja, wakiwa wapo haji siku ya saba, sisi tunanyanyua mikono tunamwambia Mwenyezi Mungu, maradhi haya yaondoshe Mola wetu, maradhi haya tuponye Mola wetu, machawi haya yametudhuru ya Rabbi yabatilishe, hasadi zimetusibu ya Rabbi ziondoshe, lakini aini na vijicho ya Rabbi viondoshe kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Wasiliana nasi kwa namba hizo tukupe utaratibu nawe uweze kushiriki kikamilifu katika dua hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini yaumu thamin, kwa maana siku ya nane, kwa wale ndugu zetu wakiwa haji, sisi tutanyanyua mikono na kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, maalum kabisa, liman dhalamaka kay yarudda haqaka, kwa yule ambaye aliyekudhulumu, imma amekudhulumu nyumba, basi arejeshe haki yako, kwa maana nyumba yako katika utawala na mikono yako. Imma amekudhulumu pesa, basi azirejeshe pesa hizo katika mikono yako. Imma amekudhulumu chochote alichokudhulumu, iwe kiwanja, iwe gari, iwe pikipiki, iwe itakayokuwa, maadamu ni haki yako, tutamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya 8 ya Dhulhijja, ya Rabbi, tunakuomba waja wako hawa waliodhulumiwa, basi madhalimu wawarejeshe haki zao tauan wa karaha, wakitaka wastaki walifanya hilo biidhnika ya Allah ya Rabba alalamin. Ndugu zangu, hii ni fursa yako sasa, wewe ndugu yangu ulio katika taifa lolote lile duniani, wasiliana nasi tukupe utaratibu wa wewe kujiunga katika dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huenda Allah akakadiria kupitia katika mikono yetu ikawa ni sababu ya wewe kufanikisha majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Allah atujalie kabuli na ijaba, tunaomba Allah atujalie kheri, salama, amani na mafanikio. Tunaomba Allah ajalie kwa kila yule ambaye atakayeshiriki nasi, ya Rabbi, tunaomba mikono yake isirudi ila imerudi na kile alichokiomba kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Lakini yaumu tasi, siku ya 9 ni maalum sana, wakati ndugu zetu wakiwa katika haji, katika viwanja vile vya Arafa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sisi tutanyanyua mikono na kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala lihalli almarbuti anil mar'ati walmarbuta fi rahmi. Lakini tutamwambia Allah katika dua maalum ambayo tutamwambia ya Rab, kuna watu ambao wana mume wamepigwa na uchawi uliofunga katika sehemu zao za kiume, wakashindwa kuliendea jambo la ndoa katika utaratibu wake kwa wake zao. Na kuna baadhi ya wanawake ambao vimefungwa vizazi vyao, wakajikuta ni watu ambao wanashindwa kupata natija ya watoto, lakini wakajikuta ni watu ambao hawafurahii wanapokuwa na waume zao. Basi hapa katika siku ya 9 ya masiku 10 yale ya Dhulhijja, wakati ndugu zetu wakiwa haji, sisi tunamuomba Allah aondoshe na kuyafungua fungua masihiri haya ambayo ni hatari sana, yamewasibu watu wengi katika ulimwengu huu ambao tulikuwa nao. Ndio kuna baadhi ya watu wanashtakia, anasema mimi nguvu zangu zimepungua, lakini kumbe amepigwa sihri, sihrul marbuti, katika hali ya aina moja au nyingine. Tunyanyue mikono kwa pamoja, tumwambie Allah subhanahu wa ta'ala, inawezekana ikawa ni sababu ya wewe kubakia kuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yaumul ashir, siku ya 10, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutanyanyua mikono na kumwambia Allah liraddil aini wal ida, kwa ajili ya kurejesha vijicho kwa waliotufanyia madhara haya, lakini kadhalika kwa ajili ya kurejesha sihri kwa waliotufanyia sihri, lakini kadhalika kwa ajili ya kurejesha uadui kwa wale ambao waliotufanyia uadui. Tutamwambia ya Rabbi, ikiwa maadui wametufanyia uadui, ya Rabbi, ikiwa mahasidi wametufanyia hasad, ya Rabbi, ikiwa wachawi wametufanyia uchawi, ya Rabbi, ikiwa watu wa vijicho Vijicho, ya Rabbi, warejeshe nao katika yale ambayo wao wamekuwa wakitufanyia sisi katika ubaya wa hali ya aina moja au nyingine. Bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah na sharafu na utukufu wa masiku haya 10 ya Dhulhijja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaapia masiku hayo kwa sharafu yake pale aliposema walfajr wa layali al-ashr, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa wakati wa alfajri wa layali al-ashri, na anaapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa hali ya juu wa masiku 10 ya Dhulhijja. Basi tunaamini kwa sharafu na utukufu wa masiku haya, bila shaka Mola wetu atatujibu dua yetu katika kila kipengele Mola wetu atatufanyia biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni fursa sasa kwako ndugu yangu ulio katika ardhi ya Marekani, ulio Uingereza, ulio Ufaransa, Ujerumani, Omani na maeneo yote duniani, tuwasiliane nasi kwa namba hizo, alafu tukupe utaratibu utekeleze hivi sasa, na wewe uingie katika orodha ya wale ambao tutamwambia Mwenyezi Mungu ukiwa wewe katika utaratibu maalum biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Zetu ni dua, majibu anajibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zetu ni dua, bila shaka makusudi yetu yanakwenda kufanikiwa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Wasiliana nasi tukupe utaratibu utekeleze sasa. Zimebaki siku chache kabisa kuingia katika masiku 10 ya Dhulhijja biidhnillahi alkarim. Tutakwenda katika darasa sasa za kuanza kuchambua dua moja moja kwa mujibu wa wanavyoni namna walivyozisema na taratibu zilizokuwa bora, ili uone sasa Allah anakwenda kutufanikishia kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.